Karibu tena mtazamaji wa Alama Online TV katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukikuletea katika kuchambua na kuangalia masuala mengi ya kimichezo ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tumekuja kuangalia namna ambavyo masuala mbalimbali ya soka yameibuka. Tuangalie namna ambavyo ligi kuu ya NBC inaendelea leo, lakini pia michuano mikubwa kabisa ya vilabu duniani inaendelea kesho, ambapo mchezo mmoja utapigwa kutafuta mshindi wa tatu, ambapo klabu ya National Ahly watakuwa ugenini kule katika mji wa Jeddah nchini Saudi Arabia kucheza mchezo dhidi ya Urawa Hills kutafuta mshindi wa tatu ambaye atapatikana katika michuano hiyo. Lakini siko peke yangu kama kawaida, nipo na mchambuzi wangu Dennis Msuha ambaye yeye atakuwa akitupa tathmini ya kile ambacho anakiona katika michezo hii mikubwa ambayo inatokea duniani kote kwa ujumla, hususan nchini Tanzania. Bwana Dennis, habari ya kazi?
Salama sana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Bwana, nakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukivifanya hapa Alama Online TV, hususan hivi vipindi vya kimichezo. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, leo basi ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ambapo michezo mitatu itapigwa katika viwanja tofauti tofauti, na mchezo wa kwanza utapigwa majira ya saa 8 kamili ambapo Tanzania Prison wajelajela hawa watakuwepo nyumbani katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya kuwakaribisha Namungo FC wauaji wa kusini hawa. Lakini saa 10 kamili jioni Geita Gold watakuwepo nyumbani kule Nyankumbu Stadium Geita kuwakaribisha Singida Fountain Gate wakali wa Limalizeti hawa kutokea pale mkoani Singida, ambao wao watashuka dimbani leo saa 10 kamili ugenini kuweza kutafuta alama tatu ambazo kimsingi zitakuwa za muhimu sana kwenye kikosi chao. Lakini baada ya hapo saa 1 kamili usiku klabu ya Kagera Sugar itakuwepo nyumbani kule Bukoba kuweza kutafuta alama tatu dhidi ya Azam FC ambao wao hawa watakuwepo wageni katika mchezo wa leo. Kwa hiyo hayo na mengine mengi tutakuwepo nayo katika kipindi hiki kizuri kabisa cha michezo ambacho tunakujia kila siku. Na moja kwa moja tuanze sasa uchambuzi wa yale ambayo tumekuandalia. Bwana, Tanzania Prison leo kwa haraka haraka huko nyumbani dhidi ya klabu ya Namungo FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 8 kamili pale katika uwanja wa CCM Sokoine jijini Mbeya. Kwa haraka haraka kwa mchezo huu ambao utaanza mapema tu, nini ambacho unakiona? Tanzania Prison wamekuwa hawana mfululizo mzuri sana. Tunakumbuka hivi karibuni wamemtoa kocha wao Fred Felix Minziro na wamemleta kocha mwingine ambaye kimsingi bado hajapata kile kitu ambacho anakihitaji kwenye timu yake. Leo anaenda kukutana na Geita na Namungo ambayo nayo imetoka kubadilisha kocha ambaye alitoka pale Dennis Kitambi na amefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kimsingi mchezo huu unaonaje ambao utapigwa majira ya saa 8 kamili pale jijini Mbeya?
Kweli kwa mchezo ambao unaenda kupigwa majira ya saa 8 ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili, na kila timu inahitaji matokeo, alama tatu kujiweka kwenye sehemu salama kabisa ya ligi yetu NBC. Ukiangalia kwa upande wa Namungo leo anacheza ugenini pale Sokoine, anashika nafasi ya 8 kwenye msimamo.
Yes.
Lakini kwa upande wa Tanzania Prison yeye anashika nafasi ya 11. Kwa hiyo kila timu inahitaji matokeo. Endapo Namungo atashinda kwenye mechi hii, ina maana anapanda juu kwenye nafasi mbili za juu. Lakini pia Prison akishinda anapanda nafasi zingine mbili za juu. Kwa hiyo kila timu inahitaji matokeo.
Yes, bwana, hiyo ni namna ambavyo vilabu hivi viwili kwa maana ya Tanzania Prison na wajelajela hawa dhidi ya Namungo ambao watakutana majira ya saa 8 kamili katika uwanja wa CCM Sokoine pale jijini Mbeya. Inaonekana kabisa ni wazi kwamba timu zote zinahitaji sana alama tatu katika mchezo wa leo. Lakini kabla hatujaondoka hapo, tumeona Prison wamekuwa hawana mwendelezo mzuri sana, na ukiangalia Prison kikosi chao kwangu mimi nafikiri kina shida kwenye baadhi ya maeneo. Kwanza, sajili ambazo Prison wanazifanya zimekuwa hazikidhi mahitaji ya timu yao. Wachezaji wengi ni wale wale, yani wamekuwa hawana mfululizo wa kusajili wachezaji wazuri ambao wanakuja kuwapa matokeo mazuri kwenye ligi. Unahisi changamoto iko wapi kwenye kikosi cha Prison? Yani wamekuwa wanafukuza makocha mara nyingi, kikosi hakina mwendelezo mzuri. Tatizo ni nini kwa namna ambavyo wewe unaona kwenye kikosi cha Tanzania Prison?
Kwa upande wa Tanzania Prison changamoto kubwa iliyopo ni upande wa kocha.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia wametoka kufukuza kocha kama tuseme mechi zaidi, amecheza mechi kama 3 mwanzoni mwa ligi, lakini baadaye wakamfukuza.
Yeah. Yes.
Pia hiyo pia ni changamoto. Changamoto iliyopo nyingine bado wachezaji, usajili, wachezaji wanasajili wachezaji ambao quality yao ni ya chini, au wao wenyewe binafsi wanapandisha wachezaji kutoka timu yao ya vijana.
Yeah. Yeah.
Pia hiyo ilikuwa ni changamoto. Ukiangalia ligi yetu saizi ni kubwa, ni ligi kubwa ambayo kila nchi au kidunia inasikika pia. Lakini kwa changamoto ya Prison bado wachezaji ambao wanafanya usajili ni wachezaji ambao sio wazuri, sio wenye hadhi kubwa sana, lakini pia bado upambanaji wa uwanjani wakiwa uwanjani ni mdogo.
Yes, bwana, nafikiri umemsikia mchambuzi wetu wa Zamu leo Denis Msuha amekuja na kitu ambacho kimsingi ukiangalia unaona ni kweli Tanzania Prison wamekwama kwenye baadhi ya maeneo, hususan kwenye eneo lao la kikosi. Kikosi chao kimekuwa hakina quality kubwa. Wachezaji wao ni wale wale miaka yote, kina Jumanne Elfadhili, wakina Lambert Sabianka, wakina kuna mshambuliaji mmoja yuko mbele pale anaitwa Jeremia Juma Mgunda. Miaka yote utamkuta pale. Kwa hiyo kuna wakati wanahitaji kufanya changes kwenye kikosi, kufanya mabadiliko ambayo kimsingi yatawapatia matokeo mazuri ambayo wanahitaji. Lakini kitu kingine ambacho amekisema ni kwamba Prison wanapandisha wachezaji kutoka kwenye kikosi cha vijana. Sasa ukiangalia wachezaji hawa wanakuwa bado hawana uwezo wa kuja kucompete na wachezaji ambao wapo kwenye timu hizi zingine kubwa, kwa mfano Simba, Yanga pamoja na Azam. Zina wachezaji wengi ambao wameshakomaa, wakomavu na wanajua namna gani kuweza kucheza mechi hizi za muhimu, hususan mechi za ligi. Lakini kabla hatujaondoka hapo, nikwambie tu kwamba mchezo huu utapigwa majira ya saa 8 kamili katika uwanja wa CCM Sokoine pale jijini Mbeya. Na sisi tunafunga ukurasa wa mechi hii, tunaingia katika mechi nyingine ambayo leo Geita Gold bwana wachimba dhahabu hao watakuwepo nyumbani majira ya saa 10 kamili pale Nyankumbu Stadium dhidi ya klabu ya Singida Fountain Gate. Bwana, Singida wamekuwa na mwendelezo mzuri sana, wana kikosi kizuri, wamesajili vizuri, wana kocha mzuri, lakini kuna nyakati kama matokeo yao yamekuwa sio mazuri sana. Unahisi changamoto ni nini? Singida nao wanabadilisha sana makocha. Alikuwepo Hans akaondoka, akaja kocha mwingine akaondoka, na sasa kuna kocha mwingine ambaye ni watatu kwenye msimu mmoja. Unahisi changamoto iko wapi kwenye kikosi cha Singida, ingawa wana wachezaji wengi wazuri kina Duke Abuya, wakina Bruno Gomes Barroso, wana wachezaji wengi kina Gadiel Michael, lakini bado imekuwa na changamoto kubwa sana kuweza kupata matokeo kwenye viwanja vyote ambavyo wanacheza, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Hebu tuambie changamoto ya Singida iko wapi na unaonaje mchezo wa leo ambao utakuwa ugenini dhidi ya klabu ya Geita Gold?
Yeah, kuna mechi ya Geita dhidi ya Singida. Ni mechi ambayo ni ngumu kwa kila timu na kila timu pia inahitaji matokeo.
Yeah. Yes.
Ukiangalia kwa upande wa Singida, anacheza mpira mzuri, lakini changamoto iliyopo kwenye swala la umaliziaji pia ni changamoto.
Finish.
Upande wa Geita pia hivyo hivyo, ina wachezaji ambao ni wachezaji wale wenye quality ndogo sana tofauti na Singida. Lakini Singida na wachezaji wazuri ambao tuseme quality yao ni ya juu sana, lakini uwanjani hawakupi kile kitu ambacho wanacho, bado inakuwa ni changamoto. Changamoto iliyopo nyingine kwa upande wa kocha, wanabadilisha sana makocha pia. Hii ni changamoto moja kubwa sana, kwa sababu ukisema kesho unaweka kocha huyu, baada ya wiki 2 au miezi 3 wanabadilisha tena kocha.
Yeah.
Pia
Yaani inakuwa ni ngumu kwa wachezaji kuweza kukuelewa zile mbinu za walimu.
kila kocha anakuja na mbinu yake. Kwa hiyo mchezaji pia naye anakuwa bado hajaingia kwenye mfumo wa kocha. Kila kocha anakuja na mfumo wake, na kila kocha anayekuja ana wachezaji wake, anaangalia kwenye mazoezi yupi anapambana na nani aanze naye. Pia hii pia ni changamoto kubwa.
Yeah, bwana, kama unamsikiza vizuri mchambuzi wetu Denis Msuha, kuna vitu vya msingi sana ambavyo anaviongea. Kwanza, changamoto kubwa ya Singida Fountain Gate, kwanza wanabadilisha sana makocha. Unajua kimsingi ukibadilisha kocha, kila kocha anakuja na mbinu zake na tactics zake. Lakini pia kila kocha anakuja na aina ya wachezaji ambao yeye anahisi wanaweza kumsaidia kwenye timu yake. Sasa timu ikiwa inabadilisha wachezaji kila mara, maana yake ni kwamba timu hii haiwezi kuwa na ubora kwenye kiwanja. Maana yake kila mwalimu akija kuna wachezaji anawachagua ambao anawatumia na kuna wengine wanakaa benchi. Sasa tuangalie Geita pia wako nyumbani leo. Nao pia kimsingi wanahitaji sana alama tatu katika mchezo wa leo. Na ukikumbuka mchezo ambao umepita, nakumbuka walifungwa goli 3-1 dhidi ya klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo kimsingi wanahitaji sana alama tatu za leo ili waweze nao kujiweka mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nini wafanye Singida? Nini wafanye Geita? Ikiwa nikukumbushe tu Denis kwamba juzi juzi tu wenyewe walimfukuza kocha wao Hemedi Suleiman Morocco, na jana wamemtambulisha kocha mwingine aliyekuwepo Namungo ambaye ni Dennis Kitambi. Unahisi kitu gani Dennis Kitambi anaweza kuja kukiongeza kwenye klabu ya Geita Gold na akaweza kuisaidia kuweza kupata matokeo mazuri ambayo wanahitaji kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC?
Yeah, kiukweli, sababu ukiangalia Geita wametoka kubadilisha kocha jana, wametambulisha kocha mpya ambaye ni Dennis Kitambi. Wachezaji nao wataangalia ni muda sahihi wa wao kupambana kupata nafasi kwenye timu yao. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza, walikuwa na wale ambao walikuwa hawapati nafasi, watakapopata nafasi basi watakuwa wanaonyesha kitu ambacho kocha mgeni ambaye inabidi amridhishe ni kitu gani wanacho kwenye miguu yao.
Yeah. Bwana, hivyo ndivyo ilivyo katika mchezo huo mwingine ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa Nyankumbu Stadium pale Geita, ambapo klabu ya Geita Gold watakuwa nyumbani dhidi ya klabu ya Singida Fountain Gate. Ameongea mengi sana mchambuzi wangu Dennis Msuha, amegusia namna ambavyo Singida wanapata shida kwenye baadhi ya maeneo, amegusia nini ambacho akifanya, ameangalia pia klabu ya Geita Gold changamoto walizonazo, kubadilisha badilisha makocha, kikosi chao kimekuwa hakina ubora mkubwa sana. Nafikiri hayo ni moja kati ya mambo ya msingi ambayo wanatakiwa kuiangalia katika mchezo wa leo. Lakini bwana, bado tusalie hapo hapo kwenye ligi kuu ya NBC ambapo leo kuna michezo mitatu kama nilivyosema mwanzo, lakini mchezo wa mwisho utakuwa ni timu ya Kagera Sugar ambao wao watakuwepo nyumbani dhidi ya klabu ya Azam FC. Na nikukumbushe tu kwamba Kagera mchezo uliopita wametoka kupoteza dhidi ya Simba katika uwanja ule wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam ambapo walifungwa goli 3 nakumbuka dhidi ya Simba ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Abdulhak Benchika kwenye kikosi cha Simba kwenye mchezo wa ligi. Na leo wanaenda nyumbani wakiwa katika uwanja wao kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kupata alama tatu dhidi ya Azam ambayo inaonekana kuwa ni bora sana. Azam walikuwa na mfululizo mzuri wa kupata matokeo siku za hivi karibuni. Sasa tuangalie kiufundi, kitaalamu namna gani ambavyo Kagera wanaweza kwenda ku approach Azam na kuweza kupata matokeo. Unajua kitu ambacho kinawatofautisha Azam na Kagera ni kwamba Azam wana wachezaji wengi ambao ni quality players, wachezaji ambao tayari wameshacheza kwenye vilabu vingi na kwa mafanikio makubwa sana. Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji kule mbele kina Kipre Junior wanakupa kitu ambacho unakihitaji, Prince Dube pale, lakini pia Yannick Bangala kwenye eneo la katikati ya uwanja, James Akaminko ni wachezaji ambao tayari wameshakuwa bora sana. Lakini ukiangalia Kagera Sugar ni kama kuna quality fulani wanaikosa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo tuambie kwa namna ambavyo umeutazama mchezo huu, quality ya timu zote mbili, unahisi changamoto au nini ambacho Kagera wakifanya kuweza kupata matokeo ya alama tatu katika mchezo wa nyumbani dhidi ya Azam FC?
Ya kikubwa zaidi kwa upande wa Kagera Sugar inahitaji kupambana zaidi ili kupata matokeo. Sababu ukiangalia Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa ambayo ndio inaongoza ligi, iko nafasi ya kwanza. Inahitaji matokeo mazuri ili iendelee kukaa pale kileleni.
Yes.
Sasa utapataje matokeo dhidi ya Azam? Inabidi upambane. Unapambanaje? Una wachezaji gani wa kupambana? Ukiangalia Kagera Sugar bado pia wachezaji wao ni wale wale, wanaingia wanatoka.
Yeah, kuna
Sio kila mchezaji ambaye anaweza kucheza mechi tatu au nne mfululizo. Utakuta leo ameanza basi kesho kutwa haanzi. Pia hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kwa mechi ya leo obviously naona Azam ana nafasi kubwa sana kushinda kuliko Kagera Sugar.
bana, unakumbuka kiwango cha golikipa wa Kagera Sugar Ramadhani Chalamanda kwenye mchezo ambao ulicheza dhidi ya Simba mchezo uliopita, japokuwa alipoteza kwa goli 3. Huoni kwamba hii inaweza kuwazuia Azam kuweza kupata alama tatu kirahisi katika mchezo wa leo?
Hapana, bado ni changamoto kwa sababu ukiangalia Azam ina wachezaji wazuri wenye quality kubwa. Unapozungumzia kama mtu kama Prince Dube, Kipre Junior, Faisal ni wachezaji wenye quality kubwa na pia wamecheza timu kubwa.
Yeah.
Ukiangalia kwa upande wa Kagera Sugar bado hawana nafasi hiyo kwa sababu wanasema timu ni ile ambayo inakuwa na wachezaji 11. Sasa upande wa Kagera Sugar, sawa kipa ni mzuri, lakini changamoto iliyopo au wachezaji wengine watapambana vipi ili kuinusuru timu yao isifungwe.
Yes, bwana, hayo ni machache kutoka katika mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili pale katika uwanja wa ambapo Kagera watakuwa nyumbani dhidi ya Azam FC. Lakini kabla tujaondoka hapo nikwambie tu Dennis kwamba Kagera pia wana baadhi ya wachezaji ambao nao kiufundi ni kama wameshacheza kwenye vilabu vikubwa, ingawa wanakosa ile consistency kwa maana ya mwendelezo, kupatia kiwango kile kile kila siku. Mtu kama Obrey Chola Chirwa ukimwangalia ni mtu ambaye amecheza Yanga, amecheza Misri, lakini bado kuna namna ambavyo anakosa mwendelezo wa kiwango chake. Kuna striker anaitwa Anwar Jabiri Mhajiri, of course mchezaji mzuri sana, amecheza mpaka timu ya taifa ya Tanzania, amecheza Dodoma Jiji, lakini naye kuna kitu ambacho nakikosa. Sasa siku zote wanasema sifa za kocha bora, moja kati ya sifa ambayo anatakiwa kuwa nayo kwanza ni kuendeleza viwango vya wachezaji. Sasa je, unahisi kitu gani ambacho labda kinawasumbua Kagera kwenye kuendeleza viwango vya wachezaji, kwa maana ya pengine benchi la ufundi lao haliko vizuri chini ya kocha Mecky Maxime, na ndio maana inapelekea wachezaji wao kutokuwa na ubora ule ule kila siku?
Yeah, kwa upande wa Kagera Sugar, kwa mfano Obrey Chola Chirwa amecheza timu kubwa, lakini sasa kuna wakati kama mchezaji unakuwa umecheza umechoka.
Yeah.
Kwa Obrey Chirwa ni wakati ambao ameenda Kagera Sugar, muda ambao tuseme timu sio sahihi kwake.
Sio sahihi. Wapo kina Hamisi Kiiza Diego
Yeah, bado timu inahitaji wachezaji vijana, wale washatumika sana, kwa hiyo inahitaji wachezaji vijana.
jana. Bwana, hiyo ni pointi nyingine ya msingi ambayo imetoka kwa mchambuzi wetu Dennis Msuha. Anakuambia kuwa na wachezaji waliocheza muda mrefu kwa uzoefu kwenye vikosi vingi sio tija. Unaweza kuwa na wachezaji wengi lakini tayari wameshatumika sana, wameshakuwa wamechoka sana. Kwa kitu ambacho kinatakiwa kuja na wachezaji wengi vijana ambao wana nguvu ya kutosha kuja kusaidia timu kuweza kupata matokeo. Basi hao ni machache kati ya yale ambayo tumekuandalia kutoka kwenye ligi kuu NBC ambayo michezo mitatu itapigwa leo katika viwanja tofauti tofauti. Bwana, kabla hatujamalizia kipindi chetu, Mabingwa wa bara la Afrika National Ahly tunajua hawako Afrika, wako kule Saudi Arabia ambapo kule wanashiriki ile michuano ya vilabu kwa maana ya kombe la dunia la vilabu. Na tunakumbuka juzi walicheza mchezo dhidi ya klabu ya Fluminense ya kule Brazil na akakubali kupoteza kwa goli jumla goli 2-0. Na ule ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali. Maana yake kesho wanacheza mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, ambapo hapa watacheza dhidi ya klabu ya Urawa FC ambayo pia hii imeingia katika hatua ya kutafuta mshindi wa tatu. Sasa Al Ahly wamekuwa ni mabingwa wa Afrika, wamekuwa na kikosi bora sana, wana wachezaji wengi wazuri, wakina Percy Tau, wakina Al Malul, wakina Aliou Dieng katikati ya uwanja, wakina Sufian Amrabat. Sasa tuangazie namna ambavyo mabingwa hawa wa Afrika wataingia katika mchezo wa kesho na namna ambavyo wanahitaji matokeo haya angalau kupata nafasi ya tatu katika vile vilabu bora duniani kwa ujumla. Bwana Denisi, National Ahly bwana atakuwepo ugenini kesho kule katika mji wa Jeddah nchini Saudi Arabia. Wameenda na full kikosi na kocha wao Marcel Koller amekuwa bora sana katika kuwatumia wachezaji wake wote. Tumeona kwenye eneo la ushambuliaji pale amekuwa mara nyingi anaanza Percy Tau, mchezaji ambaye amechaguliwa kwenye ile tuzo ya mchezaji bora barani Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, akimshinda Fiston Mayele pamoja na Peter Shalulile. Hebu tuambie kwa mtazamo wako, unahisi nini wafanye Al Ahly katika mchezo wa kesho ili kupata matokeo dhidi ya Aura ambao nao wameingia katika hatua ya kutafuta mshindi wa tatu na pengine National Ahly waweze kupata nafasi kubwa zaidi katika vilabu kwa upande wa dunia?
Yeah, ni game ambayo kwa upande wa Al Ahly anahitaji sana ili kujiwekea nafasi ya kwamba yeye ni timu kubwa Afrika na dunia pia. Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Afrika ni timu ya kwanza. Kwa upande wa dunia ni timu ya pili yenye makombe
Kwa kuchukua mataji ya wakitanguliwa na Real Madrid.
yeah. Sasa kwa mechi ya kesho ukiangalia anahitaji sana matokeo, na pia ili atapataje matokeo anahitaji umoja wa wachezaji pia na mashabiki. Najua kule Saudi atapata mashabiki wengi. Anahitaji umoja wa mashabiki, wachezaji pamoja na benchi la ufundi ili kupata matokeo kwenye mechi ya kesho.
Ya, bwana, hivyo ni namna ambavyo Al Ahly mabingwa hawa wa soka la Afrika wakiingia katika mchezo wa kesho kutafuta mshindi wa tatu katika lile kombe la vilabu duniani. Na binafsi naiona kabisa nafasi ya Al Ahly kuweza kutoa taji hili kwa sababu wameshapita kwenye vigingi vikubwa sana na wameshacheza mechi kubwa sana na mpaka kufika hapo tayari wana uhakika wa angalau kuweza kupata hata nafasi ya tatu. Na kwangu mimi nafikiri mchambuzi wangu amezungumza mambo mengi sana ambayo kimsingi yanaegemea kwenye kile ambacho tulikuwa tunakitafakari. Na nikwambie tu kwamba kesho Al Ahly watakuwa ugenini, lakini hawatakuwa ugenini kwa maana ya kuwa ugenini, kwa sababu hata Aura pia na wenyewe watakuwa ugenini, lakini kiprotocol ni kwamba mchezo huu unapigwa katika mji wa Jeddah ambao upo pale Saudi Arabia. Kwa timu zote zitakuwa ugenini. Basi ni hayo tu ambayo tumekuandalia katika mfululizo wa habari zetu za kimichezo ambazo tumekuwa tukikuletea kila siku kutoka hapa hapa Alama Online TV. Mimi ni Alex Sambala JR, lakini leo sikuwa peke yangu, nipo na mchambuzi wangu Denisi Msuha ambaye tulikuwa naye tangia mwanzo mpaka muda huu tunafikia tamati wa kipindi hiki. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.